Match commissioner anakwenda kuzisogeza timu zote mbili katika pichi ya KMC Complex. Ni Azam mbele ya KMC, lakini ana faida ya assist mbili na kuwa juu pale. Leo wataweka rekodi gani? Na hiki ndio kikosi cha KMC wenyeji. Anaanza Chibada pekee juu ya walinzi wanne. Ramadhani Kayoko atakuwa katikati kutafsiri zile sheria 17 za kabumbu. Hawa ni Azam FC, mabingwa wa ligi kuu msimu 2013-14. Anao mtihani Abdallah Mohamed ambaye anafahamika kama Barres, kwa aliyesubiriwa kwa hamu na akatua Azam na anawapa mambo mazuri Florent Ibenge. Kayoko amekwisha ruhusu boli ianze. Karibu sana KMC Complex, ni ligi kuu ya NBC. KMC wakiwa nyumbani dhidi ya Azam FC. Faisal Salum Abdallah anaingiza cross ile, lakini wanakataa KMC na kuwa ni kona kwa upande wa KMC. Aliitumbukiza Faisal na ilikatika kweli, tumbukiza mpira ule, anautema Fabie, lakini alikuwa mbali. Faisal Salum Abdallah ameanza chini chini kwa James Akaminko ndani ya box. Akaminko huyu hapa, Faisal Salum Abdallah jaza cross ile, anaifuta, anaiweka Himid Mao, lakini wamekataa. Faisal jaza, cheza heda Lusajo, lakini wanakataa KMC. Lusajo Lukaga Mwaikenda, Jephte Kitambala, Idi Suleiman Ali ameuseti Himid Mao Mkami, Mehala na El Gaish Sports Club. Alitoka Azam kwenda Petrojet msimu 2018-19. Ni jaribio ambalo alikuwa analifanya kwa faida ya Azam, lakini KMC Himid Mao Mkami amebaki chini tena, inatumbukizwa ndani ya box. Kitambala bado nafasi nyingine tena kwa Azam, inaunganishwa ile lakini inakwenda nje. Ina maana gani kwa KMC? Walianza haraka haraka, alianzisha haraka haraka akafungua chumba, lakini alikuwa ni mzito kuupokea mpira ule. Faisal akaitafuta tena lakini hakufanikiwa. Mashuti ni manne, wamekosea Azam, wakati KMC hata kukosea hawajafanikiwa. Faisal Himid Mao Mkami, Mkami ameishusha chini kule, yupo Akaminko, jaza cross ile, Sereli imegonga mwamba. Ali Sereli jaribio lake, tumbukizwa mpira ule na ukenda ukagusa mwamba. Idi Suleiman Ali, Faisal amechungulia, Faisal hey. Ball aliuchukua, alishatambua golikipa ametoka eneo lake na mpira ambao hakuutarajia, lakini akaufanyia hesabu ambazo kama angeigusa si kwa nguvu ile. Pascal Gaudens anaijaza cross ile, nani yuko pale? Faisal Salum Abdallah anatumbukiza kibao kile, Jephte Kitambala, mpira ambao umekwenda nje na mwamu. Yupo chini Zidane Ali Sereli, yupo chini Jephte Kitambala, lakini anasisitiza Florent Ibenge. Dakika moja imesalia kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, na sina shaka mpango wa Faisal pengine ilikuwa ni kufunga, lakini vipimo havikukaa sawa na bado wakawepo wachezaji ambao walikuwa wanauwinda mpira ule. Zidane Ali Sereli ndiye ambaye aliucheza. Darwish anamfinya, haya, Mwaituka anajaza cross ile, lakini wanakataa Azam. Faisal na Zidane Ali Sereli, Di Suleiman Ali, Darwish Saliboko save. Darwish Saliboko weka kwa chambo, lakini wameshindwa. Himid Mao Mkami. Yes, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika kutoka KMC Complex. Eneo moja,
KMC Football Club anakwenda nje jezi nambari 21 Samson Mwaituka, anaingia jezi nambari 3 Hans Masudi.
Salum Athman Salum. Samson Nicodemus Mwaituka ameshindwa kuendelea na mchezo na nafasi yake imechukuliwa na Hans Masudi. Idi ameishusha chini kwa Pascal Gaudens Msindo, naingizwa ndani ya box. Faisal Faisal anaingiza cross ile, Faisal bado nafasi Azam kufanya kitu. Hata hivyo KMC wako pale, yuko pale mchezaji wa KMC Mutombora alifanya anachoweza kufanya na alifanikiwa. Alibana kwenye ule mwamba ulipoelekezwa mpira ukamkuta na ikawa ni salama ya KMC. Baada ya hapo ni kuchapana tu. Faisal Salum Abdallah, Faisal Ikana alipokea hii, kuna mambo yasiwe mengi, shot nzuri lakini ilikuwa ni off target. Kadi ya njano ya kwanza katika mchezo ni foul imefanyika, alikwenda kuzama uvunguni bila mafanikio. Ni Kidawa Suleiman Juma Kidawa, cheza ndivyo sivyo. Itatumikaje free kick hii? Atafanikiwa kuchallenge. Yuko pale Himid Mao, lakini pia yuko Idi Suleiman Ali. Idi Suleiman! Idi Suleiman Ali katika ubora wake kwenye mchezo leo anathibitisha kwa kuweka mpira kambani. Wanasambaza ice cream hapa KMC Complex. Hamini kilichotokea, golikipa Mutombora. Free kick bora mno. Mutombora alibaki akishangaa tu. Aliinua macho akabendi mguu wake wa kushoto akishangaa mpira ulikitwa makambani. Free kick moja bora mno, bao la viwango. Idi Suleiman Ali, sababu yeye ndiye mwenye mabao mengi zaidi, zaidi ya 50% mabao aliyofunga ni yake. Pascal Gaudence Msindo anaonekana katikati ya uwanja. Hii ni ishara kwamba Azam wameumanage mchezo. Idi Suleiman Ali amerudishwa ndani ya box kwa Faisal. Kivu yake ile ilikuwa vikazidi, imekuwa ni off target. Alizungusha pale pale katika eneo ambalo pengine walinzi walio wengi katika eneo la KMC hakuweza kutambua hesabu zile, na golikipa tayari alikuwa mbali. Mwaikenda anatafuta pa kuweka mpira ule. Sereli huyu hapa ana force cross ile ambayo inashindikana, inakuwa ni kona, wanapata faida Azam. Likielekezwa KMC. Faisal ameanzisha fupi, inaunganishwa ile na kako jikamba. Oh yes! Kwa mara nyingine Idi Suleiman Ali anaipa bao la pili Azam FC, na safari hii ni zaidi ya ukatili. Furaha iliyoje katika jukwaa kuu pale kwa Azam, lakini majuto ni mjukuu Fabien Mutombora. Wamefurahi mpaka furaha imewazidi, wamechagua kutulia. Aliachia mkwaju ule Idi Suleiman Ali, lakini ilikuwa ni on target, ilikuwa inaelekezwa langoni kwa KMC. Fabien Mutombora alipotezwa, kulikuwa na deflection, lakini haiepushi mpira kwa ulikuwa ukielekea langoni. Idi Suleiman Ali anajiandikia bao la pili katika mchezo huu. Saliboko, mpira umekwenda juu kabisa. Kenny Ali Mwambungu jaza mpira ule, tunapita hivi hivi. Amini Chambo. Hey, Foba ameipitisha ile yende yake kujinusuru, aliifuta ile na amefanya kwa mafanikio sana. Casta Mwangabo anaitumbukiza feki kile, anaikamata Foba, ndio akacheza wanakochezaga. Haya, anaachia ile shuti Majogoro. Hey. Baraka Gamba Majogoro ameingia na presha kubwa, nyota zamani wa Polisi Tanzania, lakini hawaachi kumpongeza. Oh, hey. Mpira uko wavuni, lakini ni offside. Tabasamu lenyewe halina nuru.
Anakwenda nje mchezaji jezi nambari 8
Bado anapambana KMC, Darwesh Saliboko anatumbukiza cross lakini anaukamata mpira ule golikipa kwa useti mpira, na hili ndio shambulizi alikuwa analitengeneza KMC, alikuwa anauzungusha mpira umfikie Mwangabo. Sago ameacha mpira uende ule. Kocha anateta jambo na anaonekana kujilaumu kwa kilichotokea. Jaribu kupita huyu hapa Aba Abel, nyota kimataifa kutoka Nigeria, nyota wa zamani wa KF Tirana ya Albania, ndiye alikuwa wa mwisho kugusa mpira katika mchezo huu.
Mchezo umemalizika. KMC Football Club 0, Azam FC bao 2.
Idd Suleiman Ali, mchezaji bora wa mchezo, mfungaji wa mabao yote mawili. Wanapeana mikono ya fair play. Kocha wa KMC anakwenda kutoa mkono kwa waamuzi wa mchezo ule. Ni ligi kuu ya NBC 2025-26, dakika 90 timilifu. Ulikuwa ni wakati wangu Gwalugano Mwakalobo. KMC Nunge 2 ni kwa Azam. Wanapeana mikono ya fair play. Kocha wa KMC anakwenda kutoa mkono kwa waamuzi wa mchezo ule. Ni ligi kuu ya NBC 2025-26, dakika 90 timilifu. Ulikuwa ni wakati wangu Gwalugano Mwakalobo. KMC Nunge 2 ni kwa Azam.